Ya rafiki yangu mpendwa, naongea na wewe mambo mawili ambayo iko natural katika maisha ya mtu, uwezo ama madhaifu ya mtu. Kila binadamu huwa anakuwa anazaliwa na uwezo ama madhaifu fulani ambayo anayo, anazaliwa na talent na anakuwa pia na mapungufu kwa hili ama lile. Sasa unajua talent ama uwezo wa mtu ama kipaji cha mtu kinaweza ikamfanya mtu anaenda mbali, inaweza ikakutanisha na mtu, inaweza kukufanya wewe unagusa vitu ambavyo hukutarajia, inaweza kukutanisha na mtu ambaye ama watu ambao haukufikiria kwamba ungekutanana nao. Uwezo wa mtu. Namna nyingine ni utajiri kabisa ambao Mungu ametupea, lakini inageuka kuwa utajiri ukichukua nafasi ya kuitumia vizuri, hiyo itakufanikisha. Ni utajiri, vipaji ama uwezo wote ambao unao, hata wa tabia ama nini, ukiitumia vizuri ni utajiri kwako. La pili, ili watu waliongelei sana, ni kuhusu madhaifu ya mtu ama negative yoyote ambayo inaweza kuwa ndani ya mtu, mapungufu. Ya kama nilivyowaambia ni kitu iko natural. Kuna vitu vingine ambavyo haviwezi vikabadilika. Asili yako, tabia yako nyingine haiwezi ikabadilika, nyingine haiwezi ikabadilika. Sasa hivyo vitu vinatembea na uwezo wako. Sasa unaweza ukawa na vipaji ama viwango vya ajabu sana, ujuzi wa ajabu, lakini kama unashindwa kutunza tabia zako, unaweza kuwa unajiharibia. Unajua ni muhimu sana kugundua madhaifu yako. Ukigundua madhaifu yako kwa namna nyingine, unagundua mipaka yako, na ukijua mipaka yako unajua jinsi utatembea, na ukitembea hiyo mipaka ambayo unajiwekea ina support uwezo ambao unao. Nielewe vizuri, una talent na pia una madhaifu. Sasa hivyo vitu viko ndani yako, unatumia talent itakupea nafasi mbele za watu. Sasa ukitumia mipaka katika madhaifu yako itakufanya ya kwamba kitu ambacho ungekiharibu hautakiharibu, sababu unaweka mipaka. Kwa mfano, unajua wewe ni mtu wa hasira, unaweza kuwa na watu, unaweza kuwa na Mungu anaweza kukutanisha na watu, unaweza juana na watu wengi, lakini kama wewe ni mtu wa hasira unaweza ukaharibu mahusiano yako kupitia nini? Hasira yako. Sababu gani? Aujiwekee mipaka. So ukishajijua wewe una madhaifu fulani, unajiwekea mipaka. Mimi ni mtu wa hasira, nafanya nini? Siongei sana. Mtu akisirika au mtu akiniongelesha mambo mabaya sitajibu, sababu najua mimi nina madhaifu ambayo inaweza ikaniharibia kitu kizuri ambacho nimejijengea. Madhaifu yako isitume ya kwamba wewe usifikie malengo, hapana. Madhaifu yako isikufanye wewe usifanye kitu ambacho ni cha thamani, cha muhimu kwa maisha yako. Lakini madhaifu yako uitumie na mipaka, jiwekee mipaka kwa vitu. Ukijua ya kwamba wewe una tamaa mbaya, sasa kwa sababu gani basi usoge, ukuwe na marafiki walevi, ukuwe na marafiki wezi, ukuwe na marafiki watu wabaya? Sababu gani wewe kila siku unasindikiza watu sijui kwa mabana na mahali pengine ambako hakufai? Na unajua una madhaifu, wewe una tamaa, wewe ni mlevi ama ulikuwa mlevi jana, unajua wewe unakuwa tamaa, unatamani sana washerati na mengine, uzinifu. Wewe jiwekee mipaka. Ukijiwekea mipaka itasapoti madhaifu, itasapoti nguvu yako. Unaweza ukawa na nguvu na uwezo wa ajabu, lakini kama ujiumbii maisha ya mipaka utakuwa ukifeli. Hii inafanya watu wengi wasiende mbali, sababu walishindwa kujiwekea mipaka. Unaelewa kitu hapa? Jifunze na ukiweke kwa kazi. Jiwekee mipaka. Mungu yuko pamoja na wewe